Uzao wako ni utambulisho wako. Uzao wako ni extension yako. Uzao wako ni alama yako. Uzao wako ni nguvu yako. Uzao wako ni sauti yako. Uzao wako ni heshima yako. Uzao wako ni fahari yako. Uzao wako ni utukufu wako. Uzao wako ni taji yako. Uzao wako ni ofisi yako. Uzao wako ni huduma yako. It's your ministry. Uzao wako ni wito wako. Uzao wako ni jukumu lako. Uzao wako ni sifa yako. Uzao wako ni damu yako. Uzao wako ni wajibu wako. Uzao wako ni deni lako, kwa sababu utadaiwa uzao wako. Uzao wako ni darasa lako. You teach them. Uzao wako ni darasa lako, mahali pa kuwapatia shule ya maisha. Uzao wako ni mbegu yako. Uzao wako ni msaada wako. Uzao wako ni chata yako. Uzao wako ni kumbukumbu lako lisilofutika. Kuukimbia uzao wako ni kuikimbia damu yako. Kuukimbia uzao wako ni kukimbia utambulisho wako. Kuukimbia uzao wako ni kukimbia mbegu yako. Kuukimbia uzao wako ni kukimbia responsibility ama jukumu lako la kiungu. Uzao wako ni hatima za ufalme. Uzao wako ni kingdom seeds, ni mbegu za ufalme. Kama uzao wako ni mbegu za ufalme, maana yake ona ajenda za Mungu kwenye uzao wako. Uzao wako ni mali ya Mungu. Wewe ni msimamizi na mwangalizi tu. Rudisha jukumu la uangalizi kwako. Uzao wako sio mpango wako, ni mpango wa Mungu. Uzao kuharibika ni mpango wa Mungu kuharibika. Uzao wako haujatokana na wewe, umetokana na Mungu. Hakuna uzao bahati mbaya. Kila uzao una kingdom destiny. Kila uzao una ajenda za Mungu. Uzao wako ni investment ya Mungu. Hakuna uzao ambao Mungu hana mpango nao. Sababu kuu kwa nini adui anataki uzao wako ni kwa sababu ya ajenda za Mungu walizo nazo. Kila uzao uko gifted kwenye eneo fulani. Kila uzao una kipawa fulani, una talent fulani, uko gifted kwenye engo fulani. Eneo ambalo uzao uko very gifted ndilo eneo ambalo utakuwa very attacked. Eneo ambalo lina mashambulizi sana ndilo eneo ambalo lina neema sana. Where you are very gifted is where you will be very attacked. Eneo ambalo uzao wako uko gifted ndipo mahali ambako adui ataelekeza mashambulizi. Kila uzao uko na neema eneo fulani. Kwa kuwa kila uzao una neema kwenye eneo fulani, adui huelekeza vikwazo kwenye hilo eneo, kwa sababu adui yuko very strategic, huwa ana focus yale maeneo ambayo ni very potential. Nafasi ya maombi ya uzao ni kubwa na ya muhimu sana. Uzao usioombewa hauwezi ukadhihirisha ile neema. Kila uzao una neema ya kuangaza kwenye eneo fulani. Malango ya kuzimu huinuka kinyume na lile eneo lenye neema. Vizuizi vya uzao ni vya kiroho. Kwa hiyo maombi ya uzao ni lazima. Malezi ya kiungu ni pamoja na mifungo na maombi ya uzao.